Kikosi cha Zambia kitakachochuana na Harambee Stars hapo kesho kilifanya maandalizi yao katika uwanja wa Nyayo, huku rais wa shirikisho la kandanda nchini Zambia Kalusha Bwalya akidokeza kuwa anatarajia upinzani mkali kutoka kwa Harambee Stars.
Waliingia uwanjani Nyayo mwendo wa saa 9:30, ishara tosha kuwa kila kitu kishwari kwa mechi ya kesho. Kikosi hicho cha Zambia almaarufu Chipolopolo kikiongozwa na mkufunzi wao George Lwandamina na rais wa shirikisho la kandanda nchini humo ambaye pia ni mchezaji wa zamani Kalusha Bwalya kilifanya mazoezi ya kwanza. Lakini kulingana na Kalusha, mechi ya Jumapili haitakuwa bahari shwari kwao, ingawa wameorodheshwa nafasi 42 juu ya Kenya katika orodha ya FIFA iliyotolewa hivi majuzi.
It is a very difficult game for Zambia tomorrow, as well as Kenya. I know Kenya is playing at home with home ground advantage. I think Kenya has improved a lot from the last time that we have played against them, and we are wary of the danger that they possess. And football is like this these days. I mean, it's always tough.
Kenya inatafuta nafasi ya kufuzu kwa kinyang'anyiro cha taifa bingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2004 mashindano hayo yalipoandaliwa nchini Tunisia. Na endapo watashinda mechi hiyo, basi wataongoza jedwali la kundi E linalojumuisha Zambia ambao ni mabingwa mwaka 2012, Congo Brazzaville iliyo chini ya ukufunzi wa Claude Leroy na Guinea Bissau. Abula Ahmed, KTN Michezo.